Changamka, lakini tuko na Dabagas pia. Okay, kunani leo Juma Lokole pale?
Dida pamoja na Idris leo kwenye Zandani tumeona jana kuna kipande cha video ambacho kimetembea Kimetembea sana kwenye mitandao na kwenye magrupu pia. Maana tulitumiana wambea wote.
Ndio. Kipande kile cha kanisani.
Cha kanisani kile cha NANDY pamoja na BILLNASS, kwamba ikionyesha kwamba yule pastor alikuwa afahamu kama ni mjamzito.
Yeah. Afahamu kama NANDY ana mimba. Yaani NANDY wanaendaga mafundisho hao waendaje?
Labda yeye alikuwa hayupo pastor.
Wanaendaga mafundisho.
Kwani mafundisho ukienda mafundisho mafundisho na nani?
Lazima muende mkahudhurie kwa Kristo sijui.
Yaani kwa Wakristo kwanza inaanzaga, kwanza mnaenda kupima ukimwi mara tatu. Umenielewa vizuri?
Babu Idi una uhakika jamani, tusiongee vitu ambavyo
Ndio.
Tusiongee vitu ambavyo hatuvijui.
hatuvijui.
Yaani Wakristo inavyokuaga.
Jamani Wakristo mloolewa, huku Babu Idi anaendelea kuongea,
Watajua. Naendelea.
Na nyinyi mtuambie.
alafu na nyie tuambie inakuwaje.
Nawaambia umeshtuka uliposikia ukimwi.
No, kupima
Yaani manake
Kupima kawaida.
unapima, hata Waislamu wanapima.
si hivi
Labda otherwise mwe mmeanzana kabla ya.
Juma na Dida hivi mnataka muoane. Anatoka mtu kutoka kwenye familia ya Juma ambaye ndio mimi Babu Idi, atatoka mtu kutoka familia ya nani? Ya Dida.
Na ni lazima.
Ni lazima.
Ni lazima kupima.
Kwa hiyo pale
Hasa mimi nasemaga hawa walioanzana long time inakuwaje?
Kwa hiyo sasa wale ndio wanawasindikiza nyie kwenda kufanya nini? Kupima. Mara ya kwanza mkishapima majibu yanatolewa mbele yao pale.
We sio kweli.
Ndo
Hawatolewi majibu mbele yao wenyewe wa maharusi.
We wenyewe tu maharusi wawili.
Ni maharusi, si ndio?
ngoja nikwambie.
Babu Idi sio ndugu wa ndugu.
Sio mbele ya kadamnasi.
Yaani sasa ndugu wale sasa ndo wanapeleka cheti kwa pasta mchungaji.
Hapana.
Hapana jamani.
Babu Idi, hapana.
Watu waseme mimi nimsindikiza Kefa.
Hapana. Labda wao wameamua hivyo.
Lakini kama wameamua kwani sio kutoka kwa maana majibu ni siri ya mtu.
Kwa sababu hata masiri ya mtu.
Jamani, ngoja niseme kitu kimoja. Wakristo angalieni kile cheti unampelekea akajiridhishe mchungaji. Baada ya pale ndo mnaanza mafundisho.
Hapana, kuhusu vipimo.
Tatu Shomari anakuambia Babu Idi, ingekuwa hivyo wengi wasingeolewa.
Babu Idi muongo. Wasingeolewa.
Jamani,
Babu Idi hapana.
Mjini ingebaki historia. Kupima ni lazima, majibu fumbo.
Majibu fumbo la mtu.
sio fumbo.
Lakini Babu Idi kuambiwa majibu ya mtu.
Mbona mnaogopa?
Hapana, hatuogopi, lakini hataki kusema kitu ambacho hakina
Hatuogopi kitu, lakini ni mtu kwamba pasta atangaze mbele za watu.
Familia lazima ijue.
ukweli. Hapana.
Nakwambia.
Ingekuwa
Sasa ngoja nikuulize swali. BILLNASS na NANDY wameanzana toka kipindi hicho mpaka wamepata ujauzito.
eti
Watapima pale waambie watu?
Wale hawajaoana mpaka wamepima mpaka kanisa limejiridhisha.
hapana bwana Babu Idi bwana, usiseme
Nakwambia
Hakuna bwana, mbona watu wanaoana hapa juzi wameoana watu hapa na wenyewe hawajiamini.
uongo. Watu wanaoana bwana.
wamevuka shortcut hiyo.
Kama wawili wameenda kupima sawa, lakini eti sio na ndugu tena nyuma nginja nginja, majibu yangu mimi achukue ndugu yangu. We, nikabandike kipimo.
Wenyewe nyinyi wawili Babu Idi, usitaki kutuchanganya sisi.
Usitupeleke hapana.
Dida, ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida kupima, na kupima ni hiari ya mtu, sio lazima.
Unajua mpaka kwenye Uislamu pia shehe kufungishi ndoa mpaka aone vitu vyenu.
Tukubaliane. We, sijapima mimi, nimeoa.
Huyo shehe mwenyewe kapima.
Kwani umeanza kuoa peke yako? Sijapimwa na mtu yoyote.
Babu Idi, kwani eti hawapimagi? Hawapimi watu.
Jamani.
Watu wasingeoana.
Nakwambia watu wangetoka mbio.
Jamani, mimi niseme kitu kimoja.
Sijapimwa na mtu yoyote.
Wakina Dida tumeoe na wadudu, lakini lazima kupima.
Wanakwambia Kevin Jafet anasema majibu ni lazima mchungaji ayajue.
Lazima.
Lakini ni anajua wakati mimi na bwana harusi ndo tuko pale.
Tushajua sio ndugu
Sio ndugu.
Sasa katika kupima, yani sijasema vitu,
Si ndo mtaanza kutunyanyapaa.
kabisa.
sijasema kitu gani, yani ndugu wanawashuhudia nyie mkiingia kupima.
Bwana, waliokuwa kwenye ndoa mlioana juzi juzi, hebu tuwaambieni hii inakuwa kuwa vipi?
Ndio anajua. Eti Babu Idi.
Umenielewa? Hii inakuwa kuwa vipi? Wanaanza kupima.
Lazima mchungaji ayajue.
Sasa kupima hata mimi mwenyewe napimaga kawaida.
Yani sasa kuna kupima wewe peke yako, lakini mchungaji lazima ukitaka kufungisha
Atajua hata huyo shehe pia akitaka majibu atapata.
Na ndio maana Babu Idi wewe ukienda kupima kawaida mwenyewe unaulizwa majibu yako unataka achukue nani? Kwa hiyo pasipo ridhaa yako.
Tarejea hata kukausha damu.
Wasafi FM.
What a goal by Cristiano Ronaldo!
Msimu mpya wa kandanda huu hapa na DSTV ndio dimba la matukio. Furahia kila mechi ya kombe la dunia, Premier League, La Liga, Serie A, Europa League na UEFA Champions League.
And Real Madrid
Kandanda la uhakika kutoka kwa wachezaji wa uhakika. Hapa Ronaldo, Haaland, kule Messi, Salah, huku Lukaku, Benzema. Kila wiki ni mikiki mikiki.
Messi, oh my goodness!
Usikose msimu mpya wa soka la kibabe ndani ya dimba la DSTV. Piga 0659 070707 kujiunga sasa kwa ofa ya shilingi 69,000 tu ikiambatana na kifurushi cha shangwe.
Absolutely stunning.
Ngoja nikuhadithieni stori yangu fupi kuhusiana na Dabagas Tomato Sauce. Siku moja nilienda kula chips kwa Mpemba.
Oya jamaa, niekee zege langu.
Nikatoa oda.
Tuweke kila kitu boss. Ndiyo chifu.
Chips zilikuwa tamu, ila kuna kitu kilikuwa kimekosekana. Ndipo nilipoingiza mkono kwenye begi langu na kutoa chupa ya Dabagas Tomato Sauce. Pale pale dunia kama ilisimama vile. Kila mmoja akageukia kwangu, uchu ukiwa umewajaa midomoni, wakitolea macho Dabagas Tomato Sauce yangu iliyokuwa ikimiminika taratibu. Nikawauliza,
nani anataka Dabagas?
Wote wakanyanyua mikono.
Jipatie bidhaa za Kitanzania za Dabagas Tomato Sauce, Chili Sauce, Ketchup, Jam, Pickle, asali na vinegar kwenye maduka au supermarket karibu yako. Piga simu namba 0744 29 44 75 kutoa oda yako. To follow Instagram na Facebook at Dabagas.
Dabagas, chaguo la wote.
Za ndani kabisa zimeletwa kwenu na Chai Bora. Chai Bora, kilele cha ubora.
Wewe ukituambia habari za Zanzibar, kwamba Zanzibar ukienda kwanza uchumba uingii na mtu.
Na mtu kama una cheti cha ndoa.
Anakuambia cheti cha ndoa sasa. Sasa Zanzibar si mambo yao hayo.
Hotelini tu ingine.
Dida sio Zanzibar. Yaani sheria.
Watu wangapi Babu Idi wameoana hapa hapa Dar es Salaam
Watu wamenani.
Bila hata kupima.
hawajapima?
Hiyo watu wangapi?
Watu washaanza kukaa toka mtondogo waje wapime leo.
Hiyo watu wangapi? Ni nyinyi wenye ukweli mchungu ni kwamba sijasema familia nzima ijue.
Nashangaa.
Kwani ukweli mchungu vipi? Hapo Babu Idi mbona tuambia mchungu?
Ukweli wa nini? Kwani anayekataa kupima ni nani?
Babu Idi hujatuelewa. Sasa hawapimagi kama wenyewe wameamua wawili.
Mimi mwenyewe nimeoa. Mimi mwenyewe nimeoa miaka 10 kwenye ndoa na sijapima.
Yaani
Tulikutana tu pale kwenye naniliu, akishapata ile hali ile akishaipasha kuwa nayo. Sasa kule kliniki kule ndo sichomoki.
Kliniki sasa uchomoki pia.
Kule ndo sichomoki.
Dida, kwa hiyo utanikwepa kwenye ndoa, kliniki utaenda kupima.
Kliniki sawa.
Hajakwepa mtu jamani, naomba kwanza Babu Idi usichukulie vitu personal. Ni kwamba sio wote wanaopima. Umenielewa? Inategemea ni nani kwamba anataka kupima. Kwanza kama mnataka kuanzisha mapenzi, mahusiano, hiari yenu nyinyi wawili kwamba bwana mimi sikuelewi, sikuamini, tumekutana ukubwani.
Ndio.
Sio kwamba sio lazima muamini.
Nisikilize basi tukapime. Umenielewa? Sasa watu washaanza kukaa, wako pamoja, washatoa vizaigoti vya kutosha.
Jamani.
Alafu leo mna kwenye madhabahu, sijui mnataka kuna kwenye madhabahu ndio mnaenda kupima.
Mkapime. Kwa hiyo amwaminiani mpaka mmefikia hatua kufunga ndoa.
Yaani Dida, sio kwamba muaminiani. Hiyo sio sheria yenu. Ni sheria ya madhabahu, ni sheria ya wafungaji ndoa.
Stella Nova tunaongelea kupima ngwengwe.
Ngoma.
Wahehe wanakuambia one radio.
Yaani manake sio kwamba familia nzima ijue matokeo yenu.
Ila
Kwenye upande wa Wakristo anatoka mwakilishi kutoka upande wa bibi harusi, kutoka upande wa bwana harusi, wao wanakuja kuwashuhudia wakati mnapima.
yani mambi tungempata
Ndio inapelekwa pale.
Yaani wanasema hivi, kama hamjaanza kabla yani wanaopima ni wale ambao hawajaanza kuishi.
Haya, hata msikitini sasa hivi. Hapana, hapana.
Yaani kabla hamjaanza kuishi, yani mnataka kuolewa.
Yani kama wanakuolewa ndugu anakukuolea Babu Idi atabishi, yani huyu ndio
Babu Idi, Babu Idi.
Alivuka stage.
yule kisukusuku, yule mbishi kama nini?
Kupima lazima.
Yani mimi nyinyi, wewe mjomba wako, wewe shemeji yako, wewe dada yako ni wao wenyewe, lakini mimi nakupa sheria.
Kupima ni lazima.
Hata sasa hivi sheria za BAKWATA, huwezi kufungishwa ndoa bila kupima virusi vya
We Babu Idi
Babu Idi
ukimwi.
wanafunga.
umejuaje? Wanafunga acha uongo.
Wanafunga juzi wamefunga watu hapa, nimeuliza mmepima, wamesema bado.
Usisingizie serikali Babu Idi. No.
Wamesema bado hatujapima.
Mkavu wewe.
Tunachopima nini na tunaishi mwaka wa 6 huu?
Yaani hata kama mmeishi, mkienda kufungishwa ndoa takatifu lazima mpime.
Sio lazima. Hiari ya mtu.
Dida, sasa hivi Juma ukitaka kuoa lazima kupima.
Twende tu tukapime, no doubt.
Anatoka ndio.
Najiamini.
Tunachozungumzia hapa Babu Idi ni makubaliano baina yangu mimi na huyo ninayetaka kufunga naye ndoa, sio ndugu wafahamu.
Bwana harusi alitoka mbio hajarudi mpaka leo.
Eti fanya mchezo nini?
Anaambiwa kapime, bwana harusi akasema narudi sasa hivi.
Inatokea kuna watu wanavuka shortcut kama kuna watu wanataka shortcut kama mjomba wake kidogo dogo, lakini sheria lazima mpime virusi vya
Wewe unafanya mchezo nini?
Bwana we, hili zoezi tumwachie Mambi.
ukimwi.
Kupima sio lazima kwenye sherehe, ni pamoja hata sasa tukiamua kutoka hapa tukapime.
Sio lazima. Hiyo sheria umepitisha wewe.
Yaani hiyo ni kupima ni lazima. Yaani kwa hiari yako, hujalazimishwa wala hujashikiwa mtutu.
Mambi tutafutie pasta, tutafutie na sheikh.
Aje athibitishe.
Watuletee majibu yaliyo kamili. Hapa tunapiga kelele tu. Babu Idi anatuchota tukausha damu.
Walioolewa juzi juzi watuambie pia.
Watuambie walioana juzi juzi.
Aya, mnafanyaje fanyaje huko? Maana labda wengine sisi wageni. Labda wageni kwenye hilo, lakini kama tunajua kabisa watu hatujai, mmekaa pamoja, mko boyfriend girlfriend, mnapima nini?
Nilishai kupima mimi, nikatembea na majibu kutoka saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni, kinatembea tu mfukoni, sitoi kitu mfukoni, nachungulia tu. Baadaye nikaenda kumfuata mtoto nikamwambia, sikiliza, ukikoa mara mbili niambie, yani nitajua majibu yako. Ukikoa mara moja nitajua majibu yako. Kwa hiyo wewe angalia, ukiona kimstari kimoja koa mara moja, ukiona mawili koa mara mbili. Alipofanya tu nikamwambia nipe video zangu, nipe, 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 niondoke.
Angefanya
Aya!
Jamani,
Ningekitoa bila kuangalia kitupa.
Mambi kesho atamtafuta mchungaji.
Atafute tu mchungaji kwa kweli.
Na shehe pia.
Na shehe.
Na shehe pia.
Tashukuru sana.
Lakini sheria iliyopo ndo hiyo. Tuendelee.
Pale kwenye kliniki pale, kwenye swala la kliniki pale ndio pale wametuweza. Pale ndio inatakiwa pale.
Kliniki. Na hata kliniki.
Kliniki pale. Baba awepo.
Na hata kliniki baba awepo, wa baba wengine hawaendi.
Safi sana.
Wanakuambia kwamba majibu ukiyapata wewe ndio mimi niko mzima.
Mimi mjomba wangu ashaye kusemaga afanya kazi, kaambia mkewe, mwambie mume wako aendesha malori magari makubwa.
Hayupo.
Hayupo. Haya, unaona sio wote wanaoenda ujue. Mwanamke anaenda kliniki peke yake mpaka miezi inaisha.
Peke yake. Ila raha ukimpeleka mkeo kliniki wanakushangilia tena ukai foleni. Angalieni mwenzenu huyo, anakupa
Wanakupa mfano.
Angalieni mwenzenu mmepima.
mfano. Analeta.
Inapendeza kweli yani.
Yaani afu haukai foleni, sifu umemshika mkono mke wako. Sio kina mama wamekaa wengi wana matumbo yao. Haya, mshangilieni mwenzenu kaletwa na baba huyo, asikae foleni aletwe, kwa unapitishwa moja kwa moja.
Wanakupiga makofi. Safi sana, inapendeza.
Sasa wewe kindege Joni umekaa na tumbo lako kwa mwenyewe. Babu Idi tena yuko mnashabisha.
Mbona ndege jioni?
Ndege joni, ndege joni.
Haki ya Mungu.
Unatoa macho tena.
Haya, maana mpaka kumbishano huu ilikuwa ni nini?
Haya, na yani.